Wakenya mi nimechoka. Hawa watu mnajiitaka machefu ya takataka. Ati mnaenda kufanya sijui food science, sijui nonsense. Si mtu inventie chakula mpya. Kama saa hii niko hapa ni saa 5 ya usiku na nafikiria kenye nitakula. The same things. Ni nini? Okay, niambieni nini tunakulanga Kenya. Ukifikiria kukula ni nini inakuja kwa akili? What are the options? Mchele, ugali, chapo, mokimo, matoke na sikulagi sipendi. So hiyo kwangu toa. Githeri sikulagi sipendi, toa. So mimi nimebaki na mchele, ugali, mokimo na chapati. Kwisha. Nini ingine? Niambie nini ingine yenye tuko nayo tunaweza kula. So mimi niko na chakula nne tu zenye mtashinda ukirotate nazo wiki mzima. Year in, year out. Juu tukisema mchele, mtu mwingine atakuja kunipea kielele ya pilau, biriani. So, ni mchele bado. Mtoto mdogo ni mchele. Ni wali, whatever, watu wa coast toeni ujinga hapo. I'm fucking tired, bro. Hakuna wakati usumbua mtu Kenya kama ikifika wakati wa kujiuliza utakula nini. Inabo watu wenye mnasemaga nyinyi ni machef. Si mku come up na another recipe. Nonsense. Hey jamani. Sasa nakula, mtu ananiambia hapo nafaa nikule nini sasa? What am I supposed to eat? Mtoto mdogo. Ama ni fast? Isipokuwa chapati, mchele, ugali na mokimo. Ni nini ingine? Nimeisha. Juu sasa ukianza kusema mambo ya nyama, sijui nyama ni kumaanisha lazima ukulanishe na kitu. Nyama utakula na mchele, utakula na ugali, utakula na chapo. I'm just saying. Hizo vitu zingine ni mboga ya hizi zenye nimetaja nne. Everything else ni mboga yake. Ni nini ingine mnaweza kula? You tell me. Sina ngoja. Amepewa time. Fuck. You see how we are fucked? You see how fucked up we are as a country? Ni nini ingine sasa? Especially, note the fact that sasa, especially wewe ni mtu wa kuishi town, niko Nairobi CBD saa hii, nikule nini? Niambie. Solid food sasa, sio junk. Nasema solid food. Nataka hata nikitaka kupiga simu kwa hoteli saa hii niambiwe lete solid food yenye sasa unaweza kula kwa hoteli. Other than those zenye nimetaja na mboga zake ama stew. What? Ai jamani. It's draining. The energy unatumia kufikiria kenye utakula ni mingi hata kuliko energy chakula yenyewe itakupea. Juu nimekwambia usitaje vitu zingine, hata ukisema njahi, cereal, hizo ni stew za kukula. Hizi vitu nne nimekwambia. So what do we eat, guys? Kama sasa tuanze kujaribu Chinese. Si ndio? Lakini sasa Chinese nao hata utajua ukiwekewa umbwa. Juu wanakulaga everything yenye inapumua. Wanakulaga everything, sio konokono, sio umbwa, sio bat, sio nini, sio Chinese restaurant. Nani yako? Okay. In short, mtu aniplug na hoteli yenyewe inapika vitu unique. Something unique. Ni connect na hoteli hapo chini, wataka kama uweke namba yao, ama kama wewe ni hoteli na unauza chakula unique hata kama si ya Kenya, na msiniambie jollof rice ya Nigeria, nishawahi jaribu. I've ever tried jollof rice, it's not good at all. Iko tasteless. Kimchele kinono kijinga. If you are a hotel, tag me and special meals that you have that are not Kenyan, let's say. Even if ni Chinese, even if it's Chinese, kama maybe ni Ethiopian, something. Chai. Nikule nini wasichana? Najua nyinyi mnajua hii maneno. Nikule nini? Ebu ni recommendie one meal that I should try from anywhere. Na unipe plug one meal that you think ulikula ukaenjoy hujawahi sahau from anywhere and tag me the hotel so that I can try it. Mimi natafuta Variety ya chakula zenye sasa naweza kuwa nikikula. Juu hii kubadilisha ugali nonsense. Inabo. Ugali, mchele, nini nonsense. Chapo is my favorite. Kwa hivyo hiyo niko sawa nayo, okay. Chapo naweza kula hata daily. But now nasema sasa tukisema unataka kushinda tukiotane between githeri mimi, yeah, from man, bro, hata tunauliza mbona, I don't even understand why tunaulizanaga tupike nini. Mbona bibi yako anakuulizaga ati babe tupike nini? Mbona girlfriend yako ama wenye mnaishi kwa wazazi? Why do you have to ask yourself that tukule nini leo? Ya nini? Ni the same things. Pika anything wewe among those. Juu sasa hakuna option. Fuck. So draining.